Hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninalihimidi na kulitukuza jina lako Mfalme, kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo ziko juu yetu. Ninakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako umetupa tena nafasi nyingine siku ya leo tukaweze kukutumikia. Baba, ninasema asante kwa sababu ya rehema zako. Baba, ninasema asante kwa sababu ya upendo wako. Baba, ninasema asante kwa sababu ya nguvu zako ambazo zimekuwa juu yetu, kwa kuwa tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, na nguvu zako zimeendelea kutuatamia Bwana kwa namna ya kipekee kabisa. Tumeyaona matendo yako makuu, na ndio maana tuko hivi tulivyo. Baba, tunanyenyekea mikononi mwako, ninaomba uturehemu, maana sote tumepungukiwa na utukufu wako. Turehemu Jumanne ya leo, utusamehe jinsi tulivyowaza mabaya vitandani mwetu, utusamehe jinsi ambavyo asubuhi hii tumeamka tukiwaza mawazo mabaya. Ninaomba Baba yangu tutakase na kutuosha kwa damu ya thamani, ile damu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu. Ninaomba tutakase kwenye roho, nafsi na miili yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, ninaomba neema yako iwe pamoja nasi hata tunapoenda kujifunza ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo. Bwana, ninaomba ukatufundishe. Bwana, ninaomba ukatuwezeshe kutambua kila ambacho unatamani tufundisha tena katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba Mungu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Tuko tayari Baba tena kwenda kutembea katika utukufu wako kwa ajili ya siku ya leo, na Mungu ukatufundishe kusikia sauti yako. Utukufu wako Baba ukae pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, atukuzwe Mungu juu mbinguni ambaye anaendelea kutuwezesha kuwa hivi na tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutusaidia pia. Kama utakumbuka vizuri, juma lililopita nimekuwa nikifundisha kwa habari ya maombezi kwa ajili ya kanisa. Nimefundisha jambo hili kwamba kanisa tunahitaji kuombeana, na sisi kama pia washirika tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya viongozi wetu, kwa ajili ya program mbalimbali ambazo ziko kwenye kanisa. Na ni dhahiri tukiombeana, ni dhahiri kwamba sisi tunapendana. Tusipoombeana ni dhahiri pia hatupendani. Nikikuombea maana yake ninakupenda, ninakujali. Ukiniombea maana yake unanipenda, unanijali. Na unayenisikiliza tena leo Jumanne hii, sijui mara ya mwisho umeomba lini kwa ajili ya kanisa? Umeomba lini kwa ajili ya programu mbalimbali za kanisani? Umeomba lini kwa ajili ya mchungaji wako? Na uliomba nini? Uliomba lini na nini kwa ajili ya uongozi wa kanisa? Umeomba lini na nini kwa ajili ya ibada? Je, ulishawahi kupata nafasi ndani ya majuma haya mawili matatu kufanya maombezi kwa ajili ya programu mbalimbali zinazoendelea kwenye kanisa na maamuzi ambayo yanachukuliwa? Hili ni jambo ambalo ni muhimu kulitafakari kwa kina kabisa kama watoto wa Mungu, na tulijiuliza swali hili wakati tunaanza kujenga msingi wa somo hili. Kwa nini ni muhimu kuliombea kanisa? Nikasema sababu ziko nyingi, lakini moja ya sababu kubwa, kanisa liko kwenye mashambulizi ya kuzimu kila siku. Kuzimu inaachilia mashambulizi juu ya kanisa. Tunapozungumza kanisa, tunazungumza kwa ajili ya watu waliookoka. Kuna mashambulizi mengi ya kuzimu yanayoelekezwa kwenye kanisa. Kuna mashambulizi mengi ya kuzimu yanaelekezwa kwenye kanisa kuhakikisha kwamba ndoa hazikai kwa amani, makanisa idara zake hazikai kwa umoja na amani, uongozi wa kanisa haukai kwenye track ambayo inapaswa kuwa.
Kwa kumekuwa na vururu vururu nyingi sana. Ndio maana ni muhimu kuombeana na kutii sauti ya Mungu kila wakati anapotuelekeza kwamba tuweze kuombeana. Usipuuze hata siku moja sauti ya Mungu inapokuelekeza kumwombea mtu. Kanisa la kwanza la Agano Jipya liliombeana, waliomba kwa ajili ya kanisa. Tuliangalia mifano mingi jinsi ambavyo watakatifu hao wenzetu walivyokuwa wanabebana kwenye maombi. Tuliona baadhi ya watakatifu kama viongozi walivyokuwa na juhudi kuomba kwa ajili ya kanisa. Lakini leo nitajikita kidogo kwenye kanisa kuombea kuhusu ibada au kuombea mikusanyiko yetu. Sijui wewe binafsi huwa unaombea nini kwa ajili ya ibada zetu. Kuna vitu kadhaa nitakufundisha leo na kwa siku kadhaa ambavyo tunaweza tukawa tunaombea kwenye mikusanyiko yetu. Nitakufundisha vitu hivi kwa sehemu. Nitakufundisha vitu hivi ili viweze pia kutusaidia kujua namna nzuri ya kuliombea kanisa. Na leo kwa neema ya Mungu nitazungumza kitu kimoja. Moja ya kitu ambacho ni cha muhimu sana kuombea kwa ajili ya ibada au mikusanyiko yetu ya pamoja, zinaweza zikawa ni semina na yenyewe ni ibada, mikutano ni ibada, vyovyote vile. Lakini mahali popote tunapokusanyika kama watoto wa Mungu, moja ya ombi muhimu la kuombea ni kuomba uweza wa Mungu uweze kukusanyika pamoja nasi. Na kwa nini tuombe uwezo wa Mungu ukusanyike pamoja nasi? Utajifunza jambo hili kwa upana kidogo, lakini ninatamani ulione jambo hili kwa jicho la kiroho zaidi, kwamba sisi tunapookoka, Mungu anapotusamehe uovu, makosa na dhambi, moja la jambo la thamani sana ambalo tunatamani kuliona kwenye maisha yetu ni namna ambavyo tunatamani kumwona Mungu akitembea pamoja na sisi. Tunatamani kumwona Mungu akitembea pamoja na sisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunatamani kuona uwepo wa Mungu ukijidhihirisha pamoja nasi. Nyakati za zamani, baada ya wana wa Israeli kuwa wamemtenda Mungu dhambi, Mungu alifika mahali alitaka kugaidi kwenda pamoja na wana wa Israeli. Aligaidi akawaambia, mimi siwezi kwenda nanyi kwa sababu nikienda nanyi ninaweza nikawaharibu. Ninaweza nikawaharibu kabisa. Unajua Mungu wetu ni mtakatifu. Biblia inasema tutakuwa watakatifu kwa kuwa Baba yetu wa mbinguni ni mtakatifu. Mungu anatamani kutuona sisi tunaishi maisha ya utakatifu ili aweze kutembea na sisi kama Mungu mtakatifu, ili aweze kujidhihirisha. Sasa uwepo wa Mungu utajidhihirisha katikati yetu jinsi ambavyo tutakuwa tunamtafuta Bwana na kuishi maisha ya utakatifu. Lakini unajua ombi ambalo Musa alimwambia Mungu, alimwambia uwepo wako, uso wako, uso wa Mungu kwenye Biblia ni lugha ya alama inayomaanisha uwepo wa Mungu au dhihirisho au uweza wa Mungu. Anamwambia uso wako usipoenda nasi usitutoe hapa. Uso wako usipoenda nasi Bwana usitutoe hapa. Na lilikuwa ni ombi la ajabu sana la Musa, kwa sababu Mungu alimwambia malaika wangu ataenda pamoja naye. Kwa kweli mimi ningeweza kuambia hata malaika tu yamkini ningesema au afadhali. Lakini Musa kwa sababu ya ushirika aliyokuwa nao na Mungu akasema hapana, hatutaenda na malaika tu. Uso wako usipoenda na sisi hatutaki kutoka hapa, hatutaweza kutoka hapa. Na ndipo Mungu, kwa sababu ni Mungu wa rehema, kwa sababu ya maombi ya mtumishi wa Mungu Nabii Musa, aliachilia rehema, akawarudia wana wa Israeli, akatembea nao. Ndivyo ilivyo of course katika maisha yetu. Kwa kinywa cha Nabii Isaya sura ya 55, Mungu anasema tafuteni Bwana maadamu anapatikana, Mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake na mrudie Bwana, naye atamrehemu kabisa. Ni dhahiri kwamba tunapomrudia Mungu, tunapotengeneza na Bwana, uso wake unatembea nasi. Uso wake huwa unatembea nasi. Luka sura ile ya 5 mstari ule wa 17, Biblia inasema, ikawa Bwana Yesu siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate ponya. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, utaweza kuelewa hapa pia, uweza wa Mungu usipokusanyika pamoja nasi, ni dhahiri hatuwezi kuona ishara, miujiza na maajabu ikitembea katikati yetu. Uweza wa Bwana usipokusanyika pamoja nasi, ni dhahiri hatutaona uponyaji katikati yetu. Biblia inaweka wazi kwamba uweza wa Bwana ulikuwa pamoja na Bwana Yesu ili apate kuponya, ili kwenye mikusanyiko yetu watu waponywe, ili kwenye mikusanyiko yetu watu wafunguliwe, ili kwenye ibada zetu watu waweze kuwekwa huru kutoka kwenye vifungo. Tunahitaji kumwomba Mungu uweza wake ukusanyike pamoja na sisi. Tunahitaji kuomba uwepo wa Mungu uwe pamoja na sisi, ili watu wote ambao wamekuja kumtaka Bwana kwenye ibada zetu waweze kufunguliwa na kuponywa, waweze kuwekwa huru, waweze kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Maana ni uweza wa Mungu pekee ndio unaoweza kumweka mtu huru, ndio unaoweza kumponya, ndio unaoweza kumsaidia kutoka kwenye vifungo mbalimbali, ndio unaoweza kuponya hata magonjwa ambayo katika hali ya kawaida ya kibinadamu hayana tiba na wala hayaonekani kirahisi. Ni rahisi sana kumwona mtu ana afya, anatembea vizuri, yamkini anatembelea na gari, lakini ndani yake ana magonjwa mengi yanamsumbua. Magonjwa mengine yanaweza kuwa ni magonjwa ya kiakili, magonjwa mengine yanaweza kuwa ni msongo wa mawazo, magonjwa mengine yanaweza kuwa ni mambo mbalimbali ambayo yanahitaji nguvu ya Mungu kumponya. Yesu akaweka wazi, akasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kuna magonjwa haya ndugu, wakati mwingine madaktari hawawezi hata kuyaona, wanasaikolojia hawawezi kuyatibu, hawawezi. Tunahitaji Mungu pekee aweze kutuponya. Tunahitaji Mungu pekee aweze kuingilia kati. Tuna magonjwa mengi sana ambayo yanatusumbua kwenye jamii zetu, kwenye makanisa, kwenye ndoa, kwenye familia. Tuna magonjwa mengi ambayo madaktari hawawezi kuyatibu isipokuwa mkono wa Mungu pekee. Uweza wa Mungu unapokusanyika pamoja nasi, tunaweza tukaponywa katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaona mantiki ya kuomba uweza wa Bwana kukusanyika pamoja nasi kila wakati tunapokuwa kwenye ibada. Kwa hiyo ni muhimu kuomba ombi hili kwamba uwezo wa Mungu ukusanyike pamoja nasi. Kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 19 anasema Yesu akashuka pamoja na wale wanafunzi, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Kwa unaweza kuona uwezo wa Mungu au uwepo wa Mungu au nguvu ya Mungu inahitajika kutufunika ili watu waweze kufunguliwa kutoka kwenye vifungo. Magonjwa haya yaliponywa kwa sababu uwezo wa Mungu ulikuwa ukitoka ndani ya Bwana Yesu na kuwaponya watu. Anasema wote waliokuwa wanasumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Kumbe tunahitaji sana kumlingana Bwana, mpendwa mwana wa Mungu, kwa ajili ya mikusanyiko yetu, kwa ajili ya ibada zetu, kwamba uweza wa Mungu uendelee kukusanyika pamoja nasi ili watu ambao wanamtaka Mungu tunayemwabudu waweze kuponywa katika jina la Yesu.
waweze kuponywa. Paulo yeye anazungumza kwa lugha nyingine kwenye Wakorintho wa kwanza 5:4. Anasema, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uweza wa Bwana wetu Yesu. Okay? Kwa unaona uweza wa Bwana unaweza ukakusanyika pamoja nasi. Kwa jinsi ambavyo tunajidhabihu mbele za Mungu na kutembea na Mungu, uweza wa Bwana unaweza ukakusanyika pamoja nasi na ukatuhudumia. Tunapokusanyika kama watoto wa Mungu, kila mmoja wetu ana mahitaji yake. Tunamhitaji Mungu aweze kutuhudumia. Tunamhitaji Mungu aweze kutugusa na uweza wake. Na hili ni ombi muhimu sana kwa ajili ya ibada zetu za kila siku, kwa ajili ya mikusanyiko yetu ya kila siku, ili Mungu aweze kutuhudumia, ili Mungu aweze kutuponya. Kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili 5:11 mpaka 14, Biblia inasema, basi makuhani wakaondoka hapo mahali patakatifu. Makuhani wote waliokuwa huko walikuwa wamejiweka wakfu bila kujali migawanyo yao. Walawi wote waliokuwa waimbaji, yaani Asafu, Hemani, Yeduthuni, wana wa ndugu zao, walisimama upande wa mashariki wa madhabahu wakiwa wamevaa kitani safi, huku akipiga matoazi, vinubi na zeze. Walikuwa pamoja na makuhani wakipiga tarumbeta. Wapiga tarumbeta na waimbaji wakaungana katika sauti linganifu, ikawa kama vile ni sauti moja, wakimsifu na kumshukuru Bwana. Nao walipoinua sauti zao pamoja na tarumbeta na matoazi na vyombo vingine vya uimbaji, wakamsifu Bwana wakisema, kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana upendo wake usiokoma hudumu milele. Ndipo hekalu la Bwana likajazwa na wingu, nao makuhani hawakuweza kusimama kufanya huduma yao kwa sababu wingu, kwa maana utukufu wa Bwana ulilijaza hekalu la Mungu. Hizi ni lugha za alama, lugha za kinabii zinazoeleza udhihirisho wa uweza wa Mungu au nguvu za Mungu. Lugha nyingine inatumika kama wingu, lugha nyingine inatumika kama utukufu wa Bwana, wingu la Bwana. Tunaiona katika lugha ya kibinadamu udhihirisho mkuu sana wa nguvu za Mungu. Unaonekana sisi kwetu kwa macho ya kibinadamu kama wingu, unaonekana kwetu kama utukufu wa Bwana, unaonekana hivyo lakini hili ni jambo la kiroho. Tunahitaji nguvu za Mungu, tunahitaji uweza wa Mungu kujidhihirisha kwenye makusanyiko yetu kila wakati tunapokusanyika kwenye ibada zetu, ili Mungu aweze kutuhudumia. Uweza wa Mungu unapokusanyika kwa kiwango kikuu, Mungu huwa anakuja kushughulika na matatizo ya watoto wake katika kusanyiko. Mungu huwa anakuja kushughulika na magonjwa katikati ya makusanyiko. Mungu huwa anakuja kushughulika na kansa katikati ya makusanyiko. Mungu huwa anakuja kushughulika na ukimwi katikati ya makusanyiko. Mungu huwa anakuja kushughulika na stress ambazo watoto wake wanasumbuliwa kwenye familia zao, kwenye biashara zao, mikopo yao haijaweza kulipwa vizuri, ndoa zao hazina amani, familia zao zinawasumbua. Mungu huwa anakuja kushughulika na matatizo ya watoto wake. Nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu unapoachiliwa kwa wingi, wingu la Mungu linaposhuka, Mungu huwa anakuja kushughulika na matatizo ya watoto wake ambao wamekusanyika pamoja. Wakumbuka pia maneno ya Bwana Yesu, anasema mnapokutanika wawili au watatu kwa jina langu, mimi pia nipo katikati yenu. Kwa hiyo unajua Bwana Yesu anatamani kujidhihirisha kwa uwepo wake na nguvu zake katikati yetu, ili aweze kushughulikia kila tatizo, kila shughuli ambayo watoto wake wanamtaka aweze kuhudumu pamoja na Mungu. Huwa anashuka kujidhihirisha. Kutoka 16 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 10, Biblia inasema Musa na Haruni wakawaambia wana wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri, na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia Bwana, na sisi tu nani hata mkatunung'unikia? Musa akasema, ndipo ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate, hata mkakinai, kwa kuwa Bwana asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia yeye, na sisi tu nani?
Manung'uniko yenu hayakuwa juu yetu sisi, ila juu ya Bwana. Musa akamwambia Haruni, haya sema na mkutano wote wa wana wa Israeli, njoni karibu mbele ya Bwana, kwa kuwa yeye ameyasikia manung'uniko yenu. Ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika wingu hilo. Mpendwa mwana wa Mungu, bado Mungu wetu ni yeye yule jana na leo na hata milele, kama alivyojidhihirisha katikati ya wana wa Israeli kwa njia ya wingu, kwa njia ya utukufu wake, bado pia Mungu anajidhihirisha pia katikati yetu katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Tusifikie conclusion na kujikatia tamaa. Bado Mungu anataka kujidhihirisha katika makusanyiko yetu. Bado Mungu anataka kujiweka wazi kwa watoto wake. Anasema yeye ni Mungu, ni roho, nao wamwabudue imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anatamani kujidhihirisha katikati ya watoto wake wanaomtafuta mchana na usiku. Anatamani kujidhihirisha. Huyu Mungu mwaminifu anatamani kujidhihirisha, mpendwa wangu. Anataka kujiweka wazi kwa watoto wake wanaompenda. Ajidhihirishe kwamba uweza wake ukoje, tabia yake ikoje. Mungu anatamani kujidhihirisha na kutuhudumia kila wakati. Kwa hiyo hili ni ombi langu, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba Mungu aweze kutusaidia tunapokuwa tunaomba kwa ajili ya mikusanyiko yetu, ibada zetu, tusiache kuomba kwamba uweza wa Mungu ukusanyike pamoja nasi ili aweze kutuhudumia. Hakuna kitu cha thamani kwenye wokovu tunapokuwa tumeokoka. Hakuna kitu cha thamani, hakuna kitu cha thamani kama kutembea na Mungu kwenye wokovu, kwa uwepo wake. Kuna kitu cha thamani. Mambo mengine yote twaweza kuyafanya, lakini ndugu, kitu pekee cha thamani tunapokuwa tumeingia kwenye wokovu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kuweza kudhihirika juu yetu. Maana kitu pekee ambacho kimetusumbua kabla hatujaokoka ilikuwa ni dhambi. Sasa baada ya kusamehewa dhambi, nini cha maana zaidi? Cha maana ni ile neema ya udhihirisho wa uwepo wa Mungu, mahusiano yetu sisi na Mungu kwenye maisha yetu. Hicho ndio kitu cha thamani sana. Kila mmoja wetu, ni shauku yangu atamani kuona Mungu akijidhihirisha kwenye maisha yake ya kila siku. Hii ni shauku ya moyo wangu. Ninatamani sana Mungu aendelee kujidhihirisha kila mmoja wetu kwenye maisha yetu ya kila siku. Tutamani kumwona huyu Mungu. Tutamani kuona utukufu wa Bwana kwenye maisha yetu. Tutamani kuona nguvu ya Mungu ikijidhihirisha, wingu la Mungu likitembea nasi katika mazingira yoyote ambayo inawezekana tukawa hatuko vizuri na Mungu. Ni vizuri kuomba rehema ili Mungu aweze kutembea nasi. Mungu hawezi akatembea nasi kama hatutakuwa kwenye mahusiano naye mazuri. Hakika Mungu hawezi kutembea nasi, lakini tukiwa kwenye mahusiano naye mazuri, Mungu atajidhihirisha tu, mpendwa. Mungu atajidhihirisha kwa ishara, miujiza na maajabu. Mungu atajidhihirisha, na anatamani kufanya hivyo kwenye maisha yetu ya kila siku. Mungu anatamani sana kujidhihirisha katikati yetu ili akaweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo hili ni ombi ambalo unaweza ukalibeba kwamba uweza wa Mungu ukusanyike pamoja nasi kwenye makusanyiko yetu ya kila siku, kwenye ibada zetu, kwenye ibada zetu kwenye familia, kwenye ibada zetu kwenye makusanyiko mbalimbali, kwenye semina, ibada za Jumapili, ibada za katikati ya wiki, kwenye mikutano. Uweza wa Mungu ukusanyike pamoja nasi ili Mungu aweze kutuhudumia kama watoto wake anaotupenda. Hili ni ombi zuri, unaweza ukalibeba ili Mungu akaweze kutusaidia kwa ajili ya utukufu wake. Baba, ninakushukuru. Wewe ni Mungu wa utukufu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Wewe ni Mungu ambaye unafanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tukuombayo wala yale tuyawazayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako Mungu inayotenda kazi juu yetu. Ninakutukuza Mungu mwema, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu ambaye unajidhihirisha siku kwa siku kwenye maisha yetu. Na mimi ninakushukuru kwa neema hii. Asante kwa ajili ya Jumanne leo, kwa sababu nguvu zako zinaenda kutembea nasi tena. Nguvu zako ziko juu yetu kutembea nasi Bwana, katika mapito yetu yote ya Mungu. Na mimi nakushukuru kwa sababu imeandikwa, tunalindwa kwa nguvu zako Mungu, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Ni ombi langu Baba siku ya leo Nguvu zako zitembee na watoto wako hawa wa kike na wa kiume. Nguvu zako zikawalinde Bwana. Nguvu zako zikawaepushe na kila baya ambalo adui amekusudia juu yao. Nguvu zako Mungu zikatembee nao Bwana kwa namna ya kipekee. Ishara, miujiza na maajabu itembee pamoja nao katika makusanyiko yao yote. Ninaomba nguvu yako Mungu ikapate kuwatamia katika kila jambo wanaenda kulifanya. Ni ombi langu Baba, nguvu yako itembee nao, usiwapungukie Mungu. Wingu lako la utukufu likawafunike kwa namna ya kipekee kila wanapoenda kuingia na kutoka. Wewe Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ulivyotembea na kanisa la kwanza la Agano Jipya, Mungu unaweza pia ukatembea nasi pia. Ulivyotembea na kanisa la Agano la Kale kwa wingu la utukufu mchana, lakini pia usiku kwa wingu la moto, ndivyo ambavyo pia Bwana haujabadilika pia. Tembea nasi Mungu kwa utukufu wako katika siku ya leo, ukatuponye, ukanyoshe mkono wako ukitenda ishara, miujiza na maajabu katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukatuhudumie Bwana, ukatuhudumie Mungu, ukaponye magonjwa, ukaponye maradhi, ukaponye kila udhaifu. Yako magonjwa na maradhi ambayo Bwana hata kwa namna ya kawaida hatujui kama tunaumwa, lakini Mungu jua mioyo ya watu, wewe wajua yote. Utuponye Bwana, utuponye Mungu wetu, na uturehemu sasa na wingi wa fadhili zako kwa ajili ya siku nzuri ya leo tunapoenda kutumikia. Wewe ukatufadhili, wema wako na fadhili zako Baba visipungue juu yetu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Muhudumie mtoto wako kwa nguvu yako. Angalia jinsi ambavyo amelia kwa sababu ya udhaifu na ugonjwa huu ambao umemsumbua Bwana kwa muda mrefu. Baba, ninaomba ukamponye na kumweka huru tena katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mguso wa nguvu yako Baba kwa ajili ya mtoto wako huyu, na neema yako Mungu ikawe juu yake kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba tumeomba. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi nakutakia siku njema ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 07584457. Mungu
Mtakatifu